Yo, ibada kuzungumzia mikoa ambayo inaongoza kwa ugumu, of course, huwezi acha kutaja mkoa wa Arusha, na hii ni kutokana na style ya maisha ambayo watu wake naishi, kuanzia the way wana sound mpaka kodi wanazokula kigugumu, unajua noma sana. Sasa leo kwenye Mic Anthem niko na Rotten. Yo wajomba, ni aje wazee?
Barida, mambo vipi?
Mko fresh?
Ah, tuko fresh maniga.
Ujazo kama wote.
Yeah, kama wote.
Eh bana, kwanza nataka tu show love washikaji zangu.
Haina kwere babako.
Au vipi?
Hapa mzuka full, yeah.
Mko fresh eh?
Yap.
Tuwaonyeshe watu bwana.
Yeah, tuonyeshe everybody say yeah.
Noma sana. Tupite nayo hiyo.
Oyo, everybody say yeah.
Yeah.
Hey.
Sokomoko boy.
Hey. Wanasemaje?
Yeah.
Hey. Wanakuita fundi mamilo, mimi nakuita mama yeyo, nikupeleke ngari naro
Cheza na mic hapo. Cheza kwenye mic hapo.
Na kibidi kwa mrombo.
na ikibidi Everybody say yeah.
Yeah.
Hey, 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 hey. Oyo, kula fungu tuna print na kitu cha hey.
Zungu.
Arusha tuna maachungu, sio mbona washikaji ni wazungu wa kibongo wanakuita maajina maazuri, una data, mimi ninakupa vitu adimu. Arusha unanifata, tuna stay Sombetini na machali ya ara kukufundisha kila mwana mpe gwara.
Yeah. Twende hiyo. Moja.
Hey, everybody say yeah.
Twende hiyo.
Baby kinanda.
Hey, pressure juu juu, mapigo juu.
Yeah.
Hey, hey,
Baby kinanda, pressure juju.
Na juju. Yeah.
hey, twende twende, wanakuita fundi fundi, hey, fundi, hey, hey, fundi, hey, hey, na unipatia, unasemaga na kelele kama hey, macho kigongana, mimi kwako nachapia dia, eleza habari zako na kuapia hey, na
Twende, wanakuita. Twende, wanakuita. Kama bati.
Yeah.
nishaacha na uhuni na miliki na kitanda, na kuahidi mwaka huu na miliki na kibanda, na ukasema unanipenda mimi, si unajua watoto Arusha tuamini hey, kakacha kama mimi na mtoto wa Mbezini na sina hata buku, nimewabusu sitovavi kuku hey, wamekuita na kinanda, fundi kwa
Yeah. Yeah.
Baby kwa.
kitanda, wangu umeganda na kiwanda cha kutengeneza hisia zako
Hey.
Yeah.
hey, naniamini na siwezi chezea.
Nakuamini unamniamini na siwezi.
Twende hiyo.
Everybody say hey.
Baby kinanda, pressure juju, mapigo juju.
Yeah.
Hey.
Baby kinanda, pressure juju, mapigo juju.
Unasema
Noma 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 noma
Let's go.
wanakuita fundi fundi.
noma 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 noma.
Oi.
Ebana eh.
Ah, hiyo inaitwa
Hey.
Ebana ni vibe sio la kitoto unajua eh.
fundi baba. Yeah.
Hey.
Noma sana washikaji zangu. Ebana mambo ni vipi wazee?
Kama kawaida tuko poa.
Mko fresh? Ebana tuzungumzie kwanza fundi. Kabla ya hapo, ebana nataka mjitambulishe vizuri mnataka na nani unajua eh?
Yeah.
Yeah, sure.
Hii ni Rotten Blood.
Okay.
Unapozungumzia Rotten Blood hiyo unamzungumzia Maisani artist, pia unamzungumzia pia Nasho Business, unamzungumzia Young P, Ross P na Pani Shit, Pani Marazi MC.
Okay. Okay.
Yeah, hii ndo Rotten Blood.
Sawa. Tuongelee fundi sasa.
Yeah.
Ehe, fundi iko vipi? Kwa nini fundi mazee?
Fundi ni idea fulani ambayo tuliamua kuitengeneza, ambayo tuliona ni mziki fulani ambao sisi tumeshafanya miziki migumu sana. Unajua Rachuga tunapotoka pia ni mangoma ya hip hop sana, hip hop watu wanakaza. Lakini mwisho wa siku tukaona mbona kwani tusimuingie mtoto mzuri kama nimekutana naye Dar es Salaam hivi, alafu mwisho wa siku nikamleta Arusha, alafu nikaanza kumpresent kwa wana.
Okay.
Yaani ndio maana kuna line wanakuambia nikupeleke Arusha, washikaji zangu wakikupa gwara na wao pia ukubali.
Okay. Sawa.
Yaani ndio life letu lile la Arusha.
Eh.
Kwa hiyo fundi ni ngoma ambayo pia nimemzungumzia. Unaposema fundi inamaanisha ni mtu ana ujuzi wa kitu fulani. Kwa hiyo inamaanisha ni mtoto fulani ambao ana ujuzi fulani, yani ambao mimi nimemappreciate kwangu mimi kwamba anaweza akapachikwa jina la fundi.
Okay. Sana.
Fundi ni kitu ambayo, fundi ni jina kubwa ambalo mtu unapachikwa pale fundi, yani mtu anacheza mpira sana unaambia wewe fundi wa mpira au fundi wa kapenta.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mpaka mimi nimemuita demu fundi inamaanisha kwamba anafanya vitu fulani ambavyo ni amazing sana.
Sawa. Eh. Okay.
Kwa hiyo ndio maana ngoma iliitwa Fundi. Na shout sana kwa Maniga kutoka Dom City, Big Bone Night ameua sana chorus.
Okay. Eh. No, my chorus iko vizuri sana.
Yeah, ameua chorus pia, na pia kwa brother Mason Selector ambaye amefanya production, na mchizi pia kutoka Domo ambaye alifanya kama vocal, na ni Papa pia siwezi kumsahau pia, maana ni watu ambao tulikuwa tumetengeneza kitu fulani.
Okay. Eh. Okay.
Pia kwa director Mogela pia ametisha sana kwenye video ambao ni pia ni wa Dom City, pia anatokea hapa hapa.
Eh. Okay, sawa.
Yeah.
Jana nimetoka zangu kitengo straight kadondoka magetoni.
Yeah.
Halafu glad ni kwamba nilikuwa nasikiliza ngoma yenu ya fundi. Nilikuwa nimechill na shikaji zangu kuna wanangu Charming Baisa, Oskido pamoja na Untouchable.
Yep. Yeah.
Sasa mmoja wao akasema, "Hey, bwana bro, hiyo ngoma mbona kali sana?" Nikamwambia, "Ya, ni track nzuri Sana of course washikaji nitakuwa nao kesho. Akaniambia da, sema mbona kama wanaimba kichuga chuga hivi watatoboa kweli? Nikasema hilo swali nitalibeba straight, nitakuja nalo. Iko vipi hiyo?
Unajua hiyo ndo maana asili ya nembo. Yaani unapozungumzia Arusha, kwa nini amesema Arusha? Kwa nini asiseme Mwanza?
Okay.
Kwa nini asiseme Dodoma, asiseme pia Dar es Salaam? Kwa hiyo kamaanisha unaimba kichuga chuga. Kwa hiyo pia tumebeba ile content kwamba ya Arusha, kwamba ile tumeamua kuweka Kiarusha.
Okay.
Kwamba ndio maana nimekwambia pia, yani ukiangalia ngoma ukihesabu pia neno Arusha limetumika zaidi ya mara 3 mara 4 kwenye ngoma.
Okay.
Kwa hiyo unapoizungumzia fundi, nimemzungumzia ni mtoto, mimi nimemtoa Dar es Salaam. Ndio maana naambia yani watoto wa Kibongo pia nikupeleke Arusha.
Okay.
Yani kwamba kuna laini fulani ambazo pia nikupeleke kwa Mrombo.
Sawa.
Kwa Mrombo panasifika sana sehemu fulani ya Kinyamwezi ambao watu wanakula nyama choma kama Dodoma vile, panaitwa Mnadani.
Okay.
Kwa hiyo nilitaka kuifanya ajue vitu vyetu vya Arusha. So kwamba mi nachana sana vitu zingine zinakuwa kilafuzi ya Arusha, hapana, lakini nilitamani kwamba mtu aone ile asili yetu si ya Arusha.
Okay, sawa.
So kuna vitu vingi tu viko ndani.
Sawa.
Yeah.
The way una sound is unajisikia hivyo?
Yeah.
Yeah. Kwa nini mnavyoongea na mkienda studio kurekodi ngoma inakuwa ni tofauti? Yaani hapo unaongea kawaida kabisa kichogechoge, lakini mkiingia kurekodi ngoma Kiswahili kinakuwa kimenyooka sana. Mnakuwaga mna sound au ni gani?
Hapana, yani unajua pia huu muziki ni mpana.
Okay.
Huu muziki mpana pia, afu huu muziki sio wa Arusha tu. Huu muziki ni wa Tanzania nzima.
Sure.
Kwa hiyo hatuhitaji tujilimit sana kwamba mimi naimba muziki wa Arusha. Ndio maana pia leo niko Dodoma nafanya muziki na napata kipato pia kupitia muziki.
Okay.
So yani kwamba na pia Dar es Salaam naweza nikafanya muziki na nikapata maisha kaendelea kupitia muziki. Kwa hiyo ukiniambia kwamba naingia studio nianze kuimba Kiarusha, inakuwa kwamba mimi inanilimit kwamba niwe nafanya kazi zangu Arusha.
Okay. Sawa, Okay.
Lakini si Arusha tushatoka miaka kibao iliyopita. Kwa hiyo lazima mimi pia nikiwa nafanya kazi zangu nitengeneze attitude ya kwamba content kwamba Tanzania nzima mimi inanielewa kwamba Tanzania nzima.
Noma sana. Okay.
Ndio maana unaweza kukutana na ngoma kama Better Day featuring LINEX, unaweza kukutana kama kuna ngoma kama Popote Nitapita featuring Walter Chilambo.
Okay.
Ya, umeona ni ngoma ambazo pia hazina lafuzi ya Kiarusha, lakini ni ngoma ambazo zilienda Tanzania nzima.
Sawa. Okay.
Kwamba ndio hicho ambacho nimekujibu swali lako hapo.
Noma sana. Okay, let's talk about Smile Again.
Yeah.
Uh-huh.
Kwenye Smile Again nadhani hizo ni project za Rotten Blood.
Okay.
Rotten Blood tuna project nyingi. Nadhani pia na Show Business hapa anaweza kaiongelea kama Smile Again kwamba ni project ambayo kwa mimi ninavyoelewa, ambavyo mwanangu unajua si Rotten tunafanya vitu kama kampuni vile.
Okay.
Tuna project nyingi ambazo kama Smile Again ni yeye aliniletea mimi akaniambia kwa nini mwanangu sisi tunafanya vitu music, na unapokuwa artist lazima uwe artist wa jamii, kwamba jamii leo mimi maisha nisipokuwepo lakini watu wanajua vitu vangu ambavyo nilikuwa nafanya.
Sawa.
So pia kwa hiyo akaniambia kwa nini tusirudishe vitu fadhila kwa jamii, japo hatuna pesa nyingi sana, lakini hivi hivi vidogo ambavyo tunavipata tukaconnect na watu ambao na nguvu yetu tuliokuwa nayo tukaweza kurudisha jamii.
Sawa. Okay.
Kuna watoto wengi wana shida. Example, wewe uweze ukatoa milioni 1, lakini wewe unaweza ukatoa shati lako lilokuvuka ukampa mtu msaada.
Sure.
Kuna mtu mmoja anashindia shati zima wiki nzima, yaani na hata wiki zaidi ya wiki mbili, umeona?
Okay. Okay.
Kwa hiyo akiwa anashindia ile shati unatamani kwamba wewe utakapompa ile shati moja wewe umemstiri, na hamna fadhila kubwa kama kutoa sadaka.
All right. Okay.
Yaani kwa hiyo sadaka yetu sisi katika Smile Again ilikuwa kwamba ni mtaa kwa mtaa, yaani kwamba wewe mtaani kwako unapoishi, je, kuna unajua raia ambao wanaishi pale wana matatizo ya kijamii?
Okay. Okay. Okay, yeah, sure.
Yeah.
Yaani kwa hiyo unapozungumzia kwamba tunapozungumzia labda watu hawana hata sukari ya kunywa chai, lakini wewe umetoka na pakti moja ya sukari ukampa jirani yako. Sisi tunachokifanya ni kuconnect kwamba ujue katika mtaa wako kuna watu wana shida fulani ambao siku ukijaliwa, ulazimishi, siku ukijaliwa umeona umepata kilo 3 ya sukari, basi hata kilo 1 wapelekee wale.
Sure. Okay. Sure.
Au unasemaje Nasho?
Okay, that's good. Uh-huh.
Yeah, na kwa idea ya Smile Again labda nielezee kwa kifupi ni kwamba ilitokana na mimi mwenyewe binafsi kuna situation ambayo ilitokea.
Okay.
Yeah, kuna mtoto mmoja alikuwa anaipenda sana Rotten Blood.
Okay.
Nikaja nikasikia story kwamba wenzake wanamcheka kwamba alionekana ni mtoto wa kike lakini alipata matatizo yale, unajua. Alikuwa amekosa pedi, kwa watu wakawa wanamcheka kutokana na alikuwa ndo mtoto amefikia kukua.
Okay. Do.
Kwa hiyo yule mtoto alikuwa na huzuni sana kutokana na situation hiyo.
Okay. Do. Noma sana.
Kwa hiyo pale mimi niliguswa, nikaona kama wasanii tuna sababu kubwa ya kuangalia fan base yetu, kwa sababu fan base yetu inatoka mtaani.
Okay.
Na mtaani ndo sehemu ambapo sisi hapa tunategemea mziki wetu ukue, unaona watu
Exactly.
Okay.
wanatukubali. Lakini kwa nini kama wasanii kutokana na influence yetu sio kipato, sababu mimi fan base, mimi na uwezo wa kushawishi rafiki zangu labda ambao na kutokana na nafasi yangu kama msanii au kama sisi Rotten Blood tuna marafiki zetu ambao tunawaambia bana, kuna watoto shule sekondari fulani wana shida ya pedi, wana shida ya peni, kituo cha watoto yatima wana shida ya chakula, ya kuni, vitu vidogo ambavyo almost tunaweza tuka afford, unaona.
Okay. Sure. Mm. Okay. Yeah, sure. Mm.
Kwa hiyo ni project ambayo imelenga kutukutanisha na watu ambao wana huzuni, kwa sababu lengo letu ni kuweka tabasamu kwa mtu tu usoni kwake, kuangalia kwa mfano hana madaftari ya
Mm. Okay.
Maana smile again.
shule, maana watu wana huzuni of course. Kwa hiyo tumeona ni vizuri
Okay.
Na kama unakumbuka pia tunaweza karudi, kama labda unakumbuka ukiwa mdogo, baba anaweza akakuletea viatu.
Mm. Okay. Mm.
Yaani ni mtoto, yani viatu, yani unafurahi kwa ile maana,
Yeah, sure, da.
hata
lakini ukiangalia pia unakutana na mtoto mwenzako, yani ana babake ana uwezo wa kumpa kile kitu, yani anakuwa mnyonge yani.
Ah, okay.
So wewe umefurahi, ndio maana smile again, kwamba rudisha furaha yako upya, kwamba wewe unapompa mfano kama pedi ule mtoto wa kike ambao alikuwa anachekwa, anakuwa amejistiri na anaweza akatoka sehemu fulani akafurahi.
Okay. Mm. Okay. That's good.
Na sio kwamba tunaongea kwa maneno, ni vitu ambavyo tumeshaanza kuvifanya.
That's good. Mm. Nafanya eh.
Yaani umeona kwa uwezo wetu. Nacho kienda Mabibo ameweza kwa uwezo wake na kutokana na profile yake ya usanii ameweza kukusanya nyumba zaidi hata ya 50 100. Aliondoka na kumbuka zaidi ya magunia 3 au 4 ya nguo, ambao kumbe kuna watu wanatamani kujitolea lakini hawajui watu gani
ya nguo, yani ilifanya tu ya lakini hakuna
Okay.
wawafanyie.
hawakuwaona.
Sawa.
Na ukienda unasema unajiuliza mbona kijana ameweza kufanya kitu hiki.
Mm.
Na yeye pia akanishawishi mi pia kwa upande wa Dodoma.
Okay. Mm.
Na mimi nikaona mbona mimi naweza kama Nacho kaweza kafanya hivi, kwa nini mimi siweze kufanya?
Unaweza kufanya eh. That's good, that's good.
Na mimi nikakusanya na wanangu tukajikusanya, tukaenda zetu kule nani wapi panaitwa hapa Mipango kwa mbele kuna kile Village of Hope pale.
Okay. Sawa eh. Mm. Okay.
Watoto pale tukakutana nao shida zao tukaweza kutatua kwa kutokana na kiwango chetu sisi tulichokopo nacho.
Mm. Okay. Sure. Eh.
Na wale watoto wakafurahi, ndio maana Smile Again.
Mm. Okay, sawa. Bana, jambo jema sana.
Sana sana sana.
Mungu awabariki sana.
Shukrani.
Sawa. Ukaribu wenu na LINEX uko vipi?
Ukaribu wetu na Brother LINEX, kwanza sisi tunapenda kumshukuru sana kwa sababu ni mtu ambaye ametuleta katika mainstream ya Bongo Flava. Na ni mtu ambaye ametutambulisha sana.
Okay.
Mimi sasa hivi ambapo unaona Maisa hata sasa hivi nafanya interview kama na kwenu pia ni kutokana na yeye kwa nguvu alitupa.
Mm. Mm.
Ukaribu wetu umetokana na kwamba tulishai kufanya ngoma na LINEX, tulikutana kwa Touch.
Sure. Mm.
Lakini bro, kutokana na ile ngoma tulifanya na video tukatamani kushoot akiwepo yeye, lakini hakuweza kutokea kwenye ile video kutokana alikuwa anaumwa.
Okay. Mm.
Lakini mimi nikaona kama binadamu huwezi kumhukumu mtu.
Okay. Eh. Yeah, sure.
Na sikutumia kigezo cha kwamba LINEX hakuja kwenye video yangu naweza nikatumia kama kiki au niweze kuanza kumponda kwa nini hakuja, labda kama ningeweza kuafford vitu ambavyo alivihitaji afu yeye hakutokea.
Mm. Okay. Yeah.
Lakini sikutamani kufanya hivyo. Kwa sababu gani? Mimi najua ni maisha, mtu anaumwa.
Mm.
Hata mimi itatokea siku nimetafuta kwenye video ya mtu afu nikatokea nimeumwa, siwezi kulazimisha zile moment ambazo zitokee pale.
Mm.
Kwa hiyo bro alitueleza, lakini na mimi nikawa nimeelewa.
Okay.
Lakini sisi kilichotufanya LINEX aweze kutuelewa zaidi ni kutokana na movement zetu.
Mm.
Tunapush ngoma, na cha pili pia hatukuweza kumwataki, yani kama kumwataki fulani kwamba kumwambia labda kwa nini hakutokea kwenye video yetu, tukaanza kumcrush ili tupate labda kiki, yani kama watu wanavyosema.
Okay. Mm. Okay. Eh.
Lakini tukawa tumecool, tukasema kama Mwenyezi Mungu ametujalia tukutane na bro, tutakutana naye zaidi.
Mm. Okay. Eh, vizuri.
Na kweli tu mimi ngoma yangu ya Fundi, LINEX anakuja Dodoma ananitafuta mimi.
Eh.
Ananiambia bana bro, bana da fresh mdogo wangu, ananiambia mdogo wangu nimefurahi sana, respect yenu, nidhamu yenu ni kubwa sana.
Eh. Eh.
Nikamsikilizisha ngoma, nikamwambia Fundi, akaniambia hii ngoma kubwa.
Track imesimama, of course track imesimama sana.
Na kama watu hawajui, Fundi ni LINEX ndo ngoma ya kwanza Fundi ambaye yeye ameitoa yeye kama yeye kuipeleka kwenye media.
Eh. Okay.
Mimi nimelala saa 5 asubuhi, ananipigia ananiambia kwa nini hii ngoma huitoi?
Mm. Eh.
Kwa nini ngoma Fundi huitoi? Akaambia mbona ngoma kali, director akakufanyia video kali. Kwa nini usitoe ngoma?
Mm.
Nikamwambia brother, unaelewa muziki ulivyokuwa mgumu, afu mimi sina mtu connections za hivi na hivi.
Okay.
Akaniambia naomba hii ngoma nitumie. Nilienda kumtafuta Mogela kwake sijui mpaka wapi kule sijui chini chini huko anapajua yeye mwenyewe. Nikampigia bro nikamwambia naomba nitumie. Bro hapo saa 7 anataka kaitambulishe ngoma kwenye media.
Okay.
Na kuanzia hapo akatambulisha.
Mm.
Mwisho wa siku akaniambia tunahitaji tuwe pamoja, tufanye kazi pamoja kama chini ya VOA.
Sawa. Okay. Mm. Mm. Okay. Sawa.
Kwa hiyo tumefurahi.
Young Dee pamoja na Lady JD nao karibu wenu uko vipi na wao?
Kwa Kwa Sister JIDE, Lady JD ukaribu wake umetokana pia na LINEX. Ndio maana unapoambia mlango mmoja unafunguka na mingine inafunguka. JIDE tumeweza kujuana naye zaidi kutokana na kazi yake ile ya Too Late ambayo alikuwa anafanya Brother LINEX.
Okay.
Lakini kutokana na kwamba sisi tulikuwa watu wa LINEX upande wake.
Okay.
Na tuli play part kubwa katika ile video, yani kusaidia chochote hapa na hapa, na JIDE pia akatokea kutukubali. Ndio maana sasa hivi hata JIDE akija Dodoma pia haizi kutoka kunicheki. Ukiangalia hata posti zake zile ambazo alikuwa anaposti, nilikuwa namtumia vitu vinavyoendelea Dodoma.
Okay.
Kwa hiyo yani ni sister yangu ambayo pia namheshimu pia na respect, kwa sababu mimi nikiwa pia mdogo nilikuwa namsikiliza pia.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa na wish siku moja niwe naye karibu, lakini sasa hivi nafurahi pia niko na sehemu ya yeye pia. Na pia mimi najifunza vitu vingi sana, kwa sababu pia yeye anatufunza pia kama Rotten Blood, tufike wapi, tuende wapi, tutoke wapi.
Okay.
Na swala la YOUNG DEE pia na yeye pia nimshukuru brother LINEX, maana pia LINEX ndio amesababisha pia sisi tukakutana na Young Dee na tukakuwa leo.
Okay, kwa mchongo wote LINEX ndio ka play okay.
Kwa appreciate kubwa pia ni LINEX kwamba ni mchongo mzima anayetufanya. Hata Bele 9 pia kwa sababu ni yake yeye pia tunaweza kukutana na watu.
Sawa. Okay.
Yeah.
Sawa. Kama msanii una mchango gani kwenye jamii?
Yeah.
Tuanzie hapo.
Nikiwa kama msanii mchango wangu kwenye jamii unatakiwa uwe mkubwa. Kwa sasa hivi ambao unasema kama na mchango gani katika jamii, mimi naweza nikarudisha mchango wangu ni kwamba natakiwa pia kuelimisha jamii, na cha pili mchango wangu ambao umeshatoka katika jamii ndio hiyo nimerudisha project ya Smile Again, kwamba ukienda Village of Hope ukimuuliza Maisane artist utaambiwa kwamba kuna watu walishakuja hapa wakafanya project hii na hii na hii.
Okay. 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 Okay.
Hiyo kwangu mimi ninavyojua.
Okay.
Labda na show business unaweza ukaongezea kitu kingine kuhusiana.
Yeah, sure, tu.
Ya, na kwa sababu unajua ukiwa msanii tuseme unakuwa ni mtu mwenye influence kwenye jamii.
Fact.
Ya, unakuwa ni mtu ambaye watu wengi wanaweza kukusikiliza. Kwa hiyo unaweza kutumia ile nafasi yako kufanya mambo ambayo ni negative kwenye jamii. Naona? Kwa mfano msanii unaweza kuangalia kuna una influence watu wengi, yani unabeba sauti za wengi.
Okay.
Kwa sababu wewe unaweza kusimama mahali ukasema kitu fulani kifanyike.
Kweli.
Wewe ndio unakuwa una link moja moja ya moja kwa moja labda na viongozi wa serikali, unaona?
Yep.
Okay.
Unaweza kuwa una link na vipi, unaweza kuona hata barabara
Yep.
Yeah, sure.
tu, yaani unaona kulinki pamoja.
Yeah.
Ngoja niwape story moja.
Kwa hiyo unaweza kuongea kufanya vitu ambavyo ni negative.
Yeah.
Kwa mfano watu wana challenge, unatumia nafasi yako usanii kama ku
Yeah, sure.
Ngoja niwape story moja.
Okay, sawa. Yeah.
Katika hiyo swala nadhani mchango mmoja unaweza kuwa story moja ambacho labda leo kutokana na hii interview anaweza kaona Anthony Mavunde, nani mbunge wa Dodoma, ni mtu ambaye tuko naye karibu kutokana na msanii, na pia ni mtu ambaye ashawahi kutupa tuzo kama best group.
Okay, sawa. Karibu, okay. Okay.
So kuna mtu ambaye nishai kutana naye Dodoma, kijana mmoja, labda sikuwahi kuitoa sehemu yote, ni dogo ambaye anasoma na Mwenyezi Mungu kamjalia akafaulu form 5, lakini kutokana na matukio ambayo yalikuwa kuwepo pale na pale, baba yake akapambana akiwa form 4 akaenda Dodoma sekondari.
Okay. Okay.
Kwa hiyo alipoenda Dodoma sekondari, yule dogo familia anayetoka ni hali duni.
Sawa.
Kwa hiyo ilivyokuwa hali duni, yeye alitamani siku moja akutane na Anthony Mavunde.
Okay.
Kwa hiyo kupitia sasa alivyoona mimi zile posti niko na Anthony Mavunde, kwa alinifuata akaniambia, Mai sana, wewe nimekuona uko karibu na fulani, naweza nikakutana naye, kutokana na alivyonieleza situation yake kwamba kuna siku ameenda hadi bungeni, mtoto yani anateseka, maisha ni magumu, ana ada, amerudishwa zaidi ya mwezi shule, ana hata 100 na ana perform vizuri darasani, lakini ana ada.
Okay. Okay. Okay.
Lakini alienda hadi bungeni akawakuta wabunge fulani wawili, wakamwambia unamtafuta nani?
Okay.
Tunamtafuta mbunge wangu. Wale wabunge hawakuweza kumsaidia. Na ndio maana mimi kila siku huwaga nasemaga yani kwamba watu wanapenda sana kutoa misaada wakiwa mbele za watu wengi, lakini kuna mtu mmoja mmoja ambaye akuhataki kwamba unatakiwa umsaidie.
Yeah. Okay.
Wale wabunge walimwambia bana, ngoja, walichomsaidia wakampa namba ya Mavunde, lakini namba ya Mavunde haikuwa inaweza kupatikana kwa kipindi kile.
Okay. Sure.
Kwa hiyo walichokuwa wanafanya, akatoka pale akaenda hadi kwa dada yake ambaye wanasema kwamba yupo wapi hapa nani nyuma ya bunge anafanya kuna kazi pale anafanya.
Okay.
Akaenda ule dogo amekaa zaidi ya siku 3 anatafuta tu namba ya Anthony Mavunde haipate.
No. I say.
Cha msingi tu ampe hata barua tu kumwambia ule dogo aweze kwenda ili afanye hata mitihani yake ya sekondari.
Yeah, sure.
Amezunguka, alichoambiwa pale na wale wabunge, labda kinachowezekana arudi serikali za mitaa mgonge barua, aanze kuandaa nini? Kuandaa yani apite mtaa kwa mtaa, kwamba unajua kuna wale watu wanaombaga msaada kwa wanagongewa muhuri kwamba ukikutana naye akupa 500 200, kwa apite kwenye maduka, na alikuwa anapita na uniform.
Yaani babake ameshauza viwanja kuanzia akiwa form 4, form 3 hadi form 5. Lakini kuna mahitaji, unajua mtu anaposoma Dodoma Sekondari inamaanisha kwamba anatakiwa alipe vitu vile.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo ilifikia stage ambayo alinifuata mimi baada ya kuniona vile, akaniambia bana, natamani nikutane na mtu fulani.
Okay.
Na mimi kweli nikajaribu kumtafuta mheshimiwa, nikamtext kutokana na ubizi wake, lakini hakuweza kurespond.
Ujibu Okay.
Lakini kutokana na mtoto yule pale, maana tunamkubali mheshimiwa kwamba anasaidia watu, anasaidia jamii nyingi na anasaidia na vijana wengi. Lakini pia nilikuwa natamani sana angemwangalia yule kutokana na situation alivyonielezea. Mimi naweza nikawa nimeielezea, lakini nimeielezea yani ikawa ni normal tu, lakini yani alinielezea vitu vingi ambavyo aliteseka sana.
Sawa. Yeah. Okay.
Na mimi natamani hata hii interview ikimfikia mheshimiwa zaidi kwamba yule kijana akiweza kumsaidia akamaliza, atakuwa amepata baraka tu zaidi na zaidi, kwamba yeye ni sehemu ya serikali, na serikali pia tunajua pia ina misaada ya watu ambao pia wasiojiweza na familia.
Yeah. Sawa,
Hilo tunajua liko katika majukumu ya serikali, lakini tatizo linalopokuja ni kwamba pale kufikia kile kitu muafaka ndo shida. Yaani kwamba vikwazo ni vingi. Yaani mimi nikitaka kukuona wewe, yani paka nikupate.
Lazima nipitie changamoto Mahesabu mazito.
Yaani paka nikupate. Unaweza ukaenda sehemu usimkute, mahesabu mazito.
Yeah, japokuwa unakuta labda kiongozi anakuwa na changamoto nyingi.
Hii.
Sasa kwa hiyo ile bureaucracy inakuwa kubwa.
Okay.
Kwa hiyo unakuta wale watu ambao wana matatizo halisi yanahitaji msaada wa haraka wanakosa.
Sawa.
Kwa hiyo ndo maana kama wasanii unaweza kaongea kitu mheshimiwa anaweza kukusikia, unakuwa voice of the voiceless yani.
Na ndo maana hata turudishe shukrani pia kwa Mheshimiwa Rais JPM kutokana na nini? Kwamba JPM anakutana sometimes na matatizo ambayo anajiuliza, mbona mpaka waziri wa hili jambo mbona hajawahi kulijua?
John Pombe.
Yaani umeona kwa sababu gani?
Da.
Kwa sababu unakuta mtu mpaka kufikia kile kitu yani.
Okay.
Yani ni kikwazo. Yani kwa mimi nachoomba pia serikali, yani kwamba kama hata leo na kesho inaweza kafikia kwamba wao wanajaribu kutengeneza urafiki na wananchi, kwamba hizi ngazi ambazo zinazokuwepo au kila mtu anapowekwa katika jukumu lake ajaribu kucheza katika pati yake, kwamba asaidie. So mpaka aje leo mheshimiwa rais amekuja kukutana eti na mama anadaiwa masuala ya ardhi, wakati kuna waziri wa ardhi au kuna mkuu wa mkoa, kuna RPC, kuna OCD ambao watu watakuwa matatizo yao watatue.
Okay. Sawa.
Yeah,
Yep.
Okay.
na hiyo ndo smile again yani.
Okay.
Yeah.
We take a smile again.
Sawa. Msanii ni kioo cha jamii, right?
Yep. Yep.
Hivyo unatakiwa uwe real. Lakini kuna baadhi ya wasanii unakuta ukirudi katika maisha yao kawaida wanakuwa kama wana fake hivi. Kwa Rotten iko vipi?
Yeah, unajua si safari yetu ya kimuziki kwanza imekuwa kubwa sana mwanangu. Almost tuna miaka 5 sasa hivi unajua.
Okay.
Yeah. Tena ikibidi mzee inabidi tufanye anniversary mwanangu inabidi. Yeah.
Kwani ngojea, unapozungumzia unasema mtu anafeki kwenye kitu gani?
Kwa
Ya mfano unakuta kama hivyo msanii anakuja kwenye interview unakuta kakoga kweli yani hivi. Unajua vile akiwa na watu mtaani ile anaonekana ndo vile, lakini ukirudi katika maisha yake ya kawaida kigeto geto hivi nini unakuta da msanii ni kama vile.
Kwa Rotten haiko hivyo. Kwa sababu gani? Mfano kama mimi hapa kwa tuzungumze
Kwa sababu gani anasema hivyo? Hiyo ilikuwa kama inatengeneza maswali fulani hivi kwamba da yule mchizi bana ukimuona hivi kanae yuko smart sana na hivi, lakini ukirudi katika maisha yake ya kawaida anapokaa mzee ni mtihani, unajua vile.
Ngoja.
Kwa hiyo kama inatengeneza mada fulani hivi kwa washua mtaani.
Na mimi naweza nikarudi kwenye swali hilo. Wewe unaweza ukaniona mimi hapa, chukua kamera vizuri.
Okay.
Unaweza ukaniona mimi hivi ukatamani ukasema labda mshikaji ana fake. Mimi si fake. Nikikwambia labda ili koti langu hili. Ili mimi nimeshutia video ya Shikamoo 2000 na ngapi?
Okay.
4.
14.
2014 Shikamoo ili koti. Hii t-shirt nimeshutia fundi. Ukiangalia video ya fundi kwenye koti unaiona fundi hapo.
That's real.
Umeona? Jinsi kwa hiyo mimi si fake, yani kwamba mimi nilivyo ndo nilivyo hivyo nilivyo. Kwamba kwa hiyo siwezi nikawa na fake kwa sababu gani?
Okay.
Na mimi ndo kitu ambacho nakiepuka sana. Kwa sababu ukiwa na fake kwanza unakosa michongo mingi.
Okay. Sawa. Sure.
Kwa sababu gani? Nikutolee mfano.
Okay.
Na cha pili pia lazima pia ujibrand.
Sure. Branding ni muhimu sana.
Ni muhimu kwa sababu gani? Wewe ni msanii. Mimi siwezi nikaja sehemu kama hivi interview nimekuja kikawaida au kiloko, kwa sababu hii inaenda kwa watu wengi. Kwa hiyo mtu ule shabiki anavoniona tu mara ya kwanza ananijaji pale pale, au choka mbaya.